Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mfaume Mahmudu Chasama, niko katika wilaya ya Ilala, kata ya Majohe, kijiji cha Viwege, mtaa wa Viwege.
Bwana Mfaume, hebu ungetulisha kidogo kitu gani kimekuvutia kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu hii ambayo imezinduliwa leo?
Kwanza nilijifunza vitu vitatu vya msingi. Cha kwanza, kuna rafiki yangu anaitwa Hamisi Jumanne, alikuwa anamiliki fedha nyingi na magari mengi ya kifahari, lakini baada ya kufariki vile vitu vilisambaratika, kila mtu alichukua kitu chake na yeye akawa hana alichokipata huko alikokwenda. Nikaweka mazingatio. Jambo la pili, nilikaa alivyofariki Rais John Pombe Joseph Magufuli, alikuwa anamiliki nchi na vilivyomo ndani ya nchi, lakini akaondoka. Nikajiuliza, sasa mimi nitaishi milele? Nikaanza kujikusanya, tukashirikiana na mke wangu, tukaja tukatafuta hili eneo, tukakubaliana mimi na yeye tulitoe wakfu, na baada ya kulitoa wakfu tukawatafuta wawekeza wa hisani. Ndani ya miaka 5 tukawakosa. Basi mke wangu akaniambia, bana, tumuombe Mwenyezi Mungu, labda Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi ndio wa kujenga nyumba yake. Basi tukapambana katika shughuli zetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukaanza na tofali 20, tukanunua tofali 100, tukanunua tofali tena 100, tuka mara kama ya 5 ndio tukanunua tofali 1000. Tukaenda kidogo kidogo mpaka Mwenyezi Mungu akatusaidia tukapata tofali 5000. Tulipopata tofali 5000 tukajikusanya tena kutafuta hela ya mafundi. Nikajaribu tena kutafuta wadhamini ili waje kutusapoti kwenye ujenzi, nikawakosa, Mungu hakutaka. Kwa hiyo baadaye tena Mungu akatupa riziki, tukaja tukaanza kusimamisha msikiti. Tukasimamisha msikiti kwa machungu, na nilikuwa nasimama mwenyewe kwa sababu ni ndoto yangu ya muda mrefu, mimi na mke wangu, ni ndoto ya kuweka hichi kitovu kwa sababu ya alama yetu kesho tukiwa hatupo katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukaenda mpaka tukafikia kwenye lenta, tukapiga kozi ngapi za mwisho, tukaanza kutafuta tena wahisani kwa sababu ya kupiga bati, wakakosekana, Mungu hakuwaleta. Basi tukashikamana na mke wangu tena, tukapambana pambana, tukanunua mabati na mbao, tukatafuta mafundi, lakini mafundi nao Mungu awalipe, walikuwa wanatuunga mkono sana, walikuwa wanatutajia bei ndogo kwa sababu ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tukaenda nao mpaka tukamaliza kupaua, wakasema bana, sisi tutajitolea kupiga, kutengeneza madirisha. Tukatafuta tena watu wa kutupa nani mashine ya kuchomea welding, wakasema sisi tutatoa bure, anaitwa Bwana Shaibu, akamimi mashine nitawapa. Bwana Mkapa akaja akasema mimi nitajitolea kutengeneza madirisha, na kijana mwenyewe ndio huyu hapo. Akaja kutengeneza madirisha mwenyewe, akasema mimi sitaki chochote, natengeneza madirisha haya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Basi ndio msaada niliopata. Tukamaliza hapo, tukapiga nyavu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu akatujalia sasa tukaingiza umeme kwa shida, lakini Mungu akafanikisha pakawa pepesi, tukaingiza umeme. Changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anazisimamia, kwa sababu nilikuwa natia nia na hii nyumba ni ya kwake. Vipingamizi vilikuwepo, mitihani ilikuwepo, lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia tukavishinda kwa karama zake Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumeenda mpaka tumefikia siku hii ya leo. Nikaongea na katibu mkuu wa BAKWATA na mwenyekiti wa BAKWATA, nikawaeleza jambo langu, wakasema sisi tutakuja kuunga mkono, kwani ni jambo la ni muujiza, kwa sababu hakuna mkono wa mtu ndani ya nyumba hii zaidi ya mkono wa Mwenyezi Mungu mwenyewe kupitia mimi mja wake. Na humu hakuna deni kuwa hadi wewe tunadaiwa. Mwenyezi Mungu adaiwi hapo. Mpaka hapa tulipofikia ni karama ya Mwenyezi Mungu mwenyewe na utukufu wake. Tumefikia mpaka siku hii ya leo, wamekuja viongozi, tumefanikiwa kufungua ndugu zetu akina Haji, bwana shemeji yangu hapa Bwana Shah Ali Kabunju, na mjomba wangu huyu, mjomba ni mama, katuunga mkono yuko hapa, na dada yangu yule pale, na dada yangu yule pale, na dada zangu wao wapo walikuja kutuunga mkono katika shughuli hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Na Bwana Swaimu nikaenda pale Mtoro nikamuelezea, likamgusa, Akasema umefanya jambo kubwa, lazima nije, nitakuja. Ameacha shughuli zake zingine kwenda kwenye ziara na shehe wa mkoa, akasema mimi nitajigawa, nitakuja huko kulifanya hili jambo lionekane katika ulimwengu na watu wajifunze. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimshukuru sana Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi
Mwisho kabla hujampa mjomba.
wasallam.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kumtakia heri, amani na baraka kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Neema Jumanne Biko, ni mke wa Mfaume Buhula Chasama. Tupo katika kijiji cha Viwege Majohe, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili jambo ambalo limefanyika leo, kwani haikuwa rahisi, bali ni kwa kazi yake yeye Allah tumeweza kulikamilisha na hatimaye leo tumeweza kufungua msikiti wa Masjid Imam Burhan. Hapana, ni yeye alikuja na wazo. Alipokuja na wazo akaniambia, mke wangu, nataka tufanye kitu fulani. Nikasema ni jambo zuri kwa sababu tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pia na ahera yetu sisi wenyewe. Nachoweza kuwashauri wadada wenzangu au wamama wenzangu ni kwamba tuwe na mawazo ya kujenga, hasa pale unapokuwa mumeo amekuja kukushaurisha kitu ambacho kina faida na kina manufaa. Ni vyema ukatoa mawazo ya kujenga, kwa sababu hayatoishia hapa, ni malipo ambayo tunakuja kuyakuta hata huko kwa Mwenyezi Mungu baadaye. Kwa hiyo ushauri wangu, ninawashauri kwamba tusiendekeze dunia. Dunia ni ya kupita tu. Leo tupo, kesho hatupo. Leo ni ya kwetu, kesho ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umepata nafasi ya kufanya jambo fulani, ni aheri ulifanye, kwa sababu muda haukusubirii. Msikiti huu aliujenga mume wangu. Japo tulivyokuja kufika huku mbeleni, tulikuja kupata misaada kutoka kwa watu tofauti tofauti. Na nakumbuka kama sijasahau ni kama miaka 4 iliyopita ndio tulinunua hiki kiwanja. Tulivyonunua kiwanja hiki tukakiacha tu, wakati huo tunajivuta nguvu ya. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mwite mpishi hivi.
Mimi niliyesimama hapa najitambulisha, ndo mama yake Mfaume. Naitwa Sango Mfaume Rugema. Ninayo furaha kubwa sana kwa kijana huyu kujenga kitu kikubwa sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nausia wazazi wenzangu mnaonisikia na mnaoniona hapa, kuongea na watoto zetu, aliyekuwa na uwezo kidogo awekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba sikumshauri ila alinishirikisha, nikamwambia hilo uliloliwaza ni jambo kubwa sana. Nikampa go ahead na yeye akajitafuta. Baada ya muda mrefu akaniambia amenunua uwanja. Nikasema vizuri. Kajitafuta baada ya muda mrefu akaniambia ameanzisha ujenzi. Nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hilo alilolianzisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salma Chasama.
Salma, hebu mtilie neno kaka yako kwa hichi alichokifanya leo. Hicho na unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Kama familia tumefarijika sana na hatukutegemea katika familia yetu kama atatokea mtu akaweza kufanya jambo hili kubwa sana lenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mimi namuombea dua, kaanza hili basi azidi kupambana kwa sababu ya la ilaha illallah, na asikatishwe tamaa na watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Barakati. Mjomba, una kipi cha kutuambia?
Cha kuambia kwa kweli, huyu kijana ametutoa kimasomaso, manake familia nzima, ubabani, umamani, Hakuna mtu aliyokwisha fanya kitu cha namna hii.
Mashallah.
Na wapo watu wana riziki, lakini huyu kaona hili jambo ni la heri, ni zuri kwa kumpendezesha Mwenyezi Mungu na faida yake mwenyewe. Kweli nashukuru sana kwa kazi yake hii.
Wape ujumbe vijana wengine kama yeye, unawashauri nini?
Vijana kama wengine wenye riziki wafanye kitendo kama hiki alichofanya huyu bwana.
Haya, mpe bwana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha alkiram, mimi ni swahibu mkubwa sana wa Sheikh Mfaume, ni rafiki yake mkubwa sana sana. Sasa kwa hili jambo aliolifanya leo, nilikuwa na majambo mengi, lakini hapana, nilikuwa na hakika ya mwanangu, nikaona hapana, lazima nije kuhakikisha nashirikiana na ndugu yangu biidhnillahi Sheikh Mfaume kwa jambo hili kubwa kabisa la kutengeneza hii nyumba ya kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi. Mwenye kuifanya kheri yoyote hata kama itakuwa ni ndogo, siku ya kiyama itakuwa ni kubwa zaidi. Lakini ndani ya kabri lake, miongoni mwa vitu ambavyo Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia swadaqatun jaria, vitu vitatu, lakini kimoja swadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea, ndo kama hii. Sheikh wetu Sheikh Mfaume ametujengea msikiti kama walivyosema watangulizi wenzangu, kwa wako wengi wenye kipato, wako wengi wenye uwezo labda kuliko hata yeye ama kipato kama cha kwake, lakini hawajakumbuka kufanya jambo kubwa kama hili. Lakini yeye alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amempa ibra na yeye ametia nia ya dhati kutengeneza msikiti mkubwa, msikiti mzuri, walillahi alhamdu. Mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amzidishie riziki yake, Mwenyezi Mungu amjalie mwisho uliokuwa mwema yeye pamoja na sisi kupitia hili, na sisi pia tuwe wenye kujifunza. Kuna sehemu ambazo zimebaki, basi chochote kitu ndani, kama hamna mafeni, basi we unao uwezo wa kuleta feni, lete feni. Kuna chochote kitu nawe pia lete hapo kwa ajili ya kuhakikisha na wewe pia unaitengeneza akhera yako, unalitengeneza kabri lako, unalinawirisha kabri lako. Siku ambayo umefariki, thawabu zinaletwa ndani ya kabri lako, kama ndugu yetu Bwana Mfaume alivyofanya. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, amwepushie kila la shari katika maisha yake ya dunia na maisha yake ya akhera, ampe mwisho mwema yeye pamoja na sisi. Kwa kuyasema haya, billahi tawfik. Kwa kujitambulisha, naitwa Ustadhi Jani bin Muhammad Saidi Hemedi, natokea Chanika. Kwa jina la utani wananiita ni shekhe wa mkoa wa Chanika.
Mpenzi mtazamaji, kama
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Amina Kapundi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Viwege, kata ya Majohe, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uzima na afya, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu, namuombea dua Sheikh Mfaume kwa kujenga taasisi hii, taasisi ambayo itaelimisha vijana wetu mbalimbali, waumini waliokuwa mbali watapata kuswali ibada za karibu. Lakini pia nashukuru kwa kuongeza idadi ya misikiti kwenye kata yangu, kwenye mtaa wangu wa Viwege. Kwa sasa na misikiti 29. Hiyo ni shukurani kwamba najua dini imesimama imara katika mtaa wa Viwege. Lakini pia napenda kuhamasisha waumini wa wananchi wajitokeze tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 kujiandikisha daftari na uboreshaji wa daftari la mpiga kura ili tuweze kuchagua kwa kupata viongozi bora katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Napenda kutoa wito waumini na watu ambao wana uwezo wa kuweza kujenga maeneo kama haya ya ibada, watoke, wajitokeze, wasaidie, wajenge maeneo ambayo yatakuwa yanalea watoto wetu katika maadili mema ili kuondokana na mporomoko wa maadili ambao kwa sasa unaendelea kuongezeka siku hadi siku. Ubakwaji, ulawiti umekuwa mkubwa sana kwa sababu ya maporomoko ya maadili. Nadhani hayo yanatosha kwa leo. Asanteni sana.